Ukaona umelala usiku alafu ukaota ndoto uko na viongozi wakubwa sana, yani uko na viongozi, unakuta uko na watu ambao ni masuperstar, au ukaona uko na watu ambao ni wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marais, yani unaona uko na wale watu ambao ni wakubwa, na unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto niko na watu wakubwa namna hii katika usingizi wangu? Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaota ndoto umekaa na watu wakubwa, watu ambao ni wana majina makubwa, watu ambao wanasikilikana sana katika hiyo taifa au dunia. Sasa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaona uko na watu wakubwa kiroho, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuonyesha nyota yako ni, au tunasema ile hatima yako ni kubwa, au Mungu anakuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kama ulikuwa unajiona bana, mimi ni wa kawaida tu, na pengine asilimia kubwa wa ndoto kama hizi unakuta ni watu ambao ni wana maisha ya chini sana, wana hali za chini sana kiuchumi, kwa vipato, lakini pia kihuduma. Sasa unajiuliza kwamba kwa nini, au unakuta kama wewe ni mtumishi una kanisa dogo, au pengine ndo umeitwa na Mungu na wito, alafu unakuta unaota ndoto kuna wale wahubiri wakubwa wa kimataifa, wakina Daniel Kolenda, wakina Reinhard Bonnke, yani wale watu ambao ni mashuhuri duniani, wakina TB Joshua, na ni kwenye ndoto unaona upo nao, unaongea nao, unazungumza nao, mpaka unasema kwa nini niwe naota ndoto ya namna hii? Lakini sasa ishara ya namna hiyo, maana yake Mungu anakuonyesha kwamba usijidharau. Kile kitu Mungu alichokupa au kile kitu Mungu alichokubebesha ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji usimame sana kushikilia wingu la Mungu, unahitaji usimame sana na ibada na utakatifu, ili yale mambo mabaya ambayo adui amekuandalia yaweze kukaa mbali na wewe, lakini ile hatima kubwa